7 years.
37.
Miaka 37.
So alitoka sasa yako na miaka 11. Na kwa Kristo uko na siku ngapi? Tuseme siku ama miezi.
Kwa Kristo huu ni mwaka wa pili.
Pigia Yesu makofi. Kuna mambo ulipitia mpaka ukaamua kuokoka.
Mengi sana.
Si unaona mwito? Unafikiri Yesu saa zingine anaweza kupita kwa raha? Wewe ukiwa kwa raha, shetani akikukamata huwezi kuokoka, lakini kumbana na yale kidogo. Amen. Ndio uende kanisani uombewe, uone una nafuu, ndio useme nimeamua kumfuata yule aliyeniokoa. Piga Yesu makofi hivyo tu. Amen. Sio kuja ukiona mtu yuko kanisani, ukimwona mtu yuko kanisani muheshimu. Mwambie mwenzako niheshimu. Ukiniona niko hapa leo niheshimu. Sijakupata wewe, nimepata yule ambaye aliniokoa na atakayeniokoa. Amen. So mwambie tena, hata kama ni rafiki yangu, lakini ikifika swala la Mungu tuheshimiane. Hebu muangalie tu kidogo, mwangalie tu, hebu muulize, wewe unaweza kutenganisha na Mungu kweli? Ukimwangalia mtu anaweza kutenganisha na Mungu kweli? Ikiwa ndani yako kwa hakuna Yesu, atakutenganisha. Hebu mwangalie mdomo kama ni mtu wa kukukwaza mpaka uvunjike moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni mwepesi wa kuongea wewe kwamba Mungu, kwamba huyo mtu hawezi kukutenganisha na Mungu, si kweli? Lakini akianza kukupata utasema wacha wakae na kanisa, mimi nimefanya nini? Nimenishi kwa sababu ya nini? Na mawazo yake potofu. Sasa muoteshe kwa huo mdomo, muoteshe, mwambie usiwe mdomo wa kunitoa hii kanisani, na ufunga kinywa chako vibaya, na ukiwa umeokoka onye, nataka uwe pasta kwake. Ukiwa umeokoka, wacha mawazo mabaya, wacha mdomo mbaya, umevaa mavazi mapya, tabia za kale achana nazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo uwe mwalimu kwa huyo aliyekaa karibu na wewe. Sasa kuja kanisani. Haleluya. Naomba udili naye tu. Leo udili naye. Asiseme pastor ndo amesema, umwambie yeye aliye karibu naye. Mwambie leo ni pastor wako, mimi ndio pastor wako. Mwambie mimi ndio pastor wako. Tena mwangalie, mwambie usinidharau. Haya ninayokuambia ni ya muhimu kwako. Ukiwa unaona mtu haambii mwenzake, ujue yeye hayuko pamoja na sisi. Na yeye akushirikie. Mwambie wacha roho mbaya. Amen. Haleluya.
Mwambie mtu akiokoka anafaa abadilike. Mbona uko kama zamani? Haujabadilika wewe. Amen. Hebu ngoja. Hebu kuna kitabu nikishakisoma, kitabu cha Yohana. Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15. Yohana.
Amen. Amen.
Yes.
Yohana Mtakatifu 15 kuanzia 4 inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio. Ndio. Kweli?
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndio.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine ni kwamba nikaja nikaongea hapo katikati ya wiki sema huwezi kuona mwembe umekuwa na matawi ya mnazi. Tukubaliane. Na wewe tunakubaliana vizuri. Ushawahi kuong'oa muhogo kwa mnazi? Ushawahi kuong'oa muhogo kwa papai? Ushaona mlimao tawi zake ni mapapai? Sasa mtazame mwenzako. Kweli Yesu yuko ndani yako? Na hayo mawazo yako yamefanana na Yesu kweli? Tabia zako Yesu ndizo anazozifanya, ndizo anazozifanya wewe. Hebu Bwana Yesu asifiwe. Yesu, kuna mahali Biblia Yesu anasema alikuwa mwongo, alikuwa mbea, alikuwa na wivu, mwenye tamaa, mzushi. Kuna watu wanakosa hizi tabia ukiwa Yesu uko ndani yako. Sasa jiulize, mbona umetoka uwepo haraka? Hebu ngoja nikuulize swali, bado niko na wewe. Amen. Unajua kuna kumpenda Yesu. Kuna kumpenda Yesu, kuna kumpenda tu Yesu, yaani kumpenda tu. Yaani ushawahi penda kitu, lakini kile kitu unakipenda kikiwa mbali, lakini kikiwa karibu yako unakichukia. Amen. Lakini unakipenda tu kusikia historia yake. Amen. Alafu ukiambiwa ufanye kama kile kitu ambacho unakipenda, roho yako inakuwa ngumu. Halo. Yesu alikuwa anapenda mpango wa kando kweli? Yesu alikuwa na kazi na bibi za watu kweli? Yesu alikuwa mtaratibu, pole na mwenye kutenda mema. Amen. Sasa basi tunaongelea habari za Yesu, na wewe uliyemfuata hapa ni nani? Sio tunataka tubadilishe tabia zako ziwe zifanane, angaa kama matendo yako hayatafanana kama ya Yesu, kwa sababu unaolewa na unaoa, lakini upate kile kilicho chako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yesu ako ndani yangu na mimi nami niko ndani ya Yesu, na akasema, amen, uzabibu, yani mzabibu, matawi yake ni ya mzabibu.
Mzabibu matawi yake ni ya nini? Ni ya mzabibu. Halo, matawi yake ni ya mzabibu. Mzabibu unazaa zabibu, na tukaambiwa ya kwamba tukiwa ndani yake tutazaa sana, maana hakuna siku utakaukiwa, hakuna siku kuna maji sijui nini, hakuna maji no. Siku zote Yesu damu yake inaponyunyizwa ndani yetu kunakuwa na rutuba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema hivyo kwa sababu nataka kama kuna vijitabia visivyompendeza Mungu, kuwe na tabia sasa ya kumpendeza Mungu. Amen. Ndio maana huwa nasema katika ulimwengu wa kiroho ama katika anga yako ama katika akili zako na katika heshima zako, mwanadamu akikosa kukuheshimu, hiyo sikujalishe, lakini Mungu anayechunga mienendo yako, huyo ndo anakujali na wewe unamjali. Kupatana na majaribu na mashtuma na vitu vingi duniani ni vipo, maana kuna wale wasio ambao hawakumkubali Yesu lakini wanampenda. Ndio maana nimesema kuna watu walimkubali Yesu lakini yaani hawajakubali Yesu kile kikamilifu, lakini wanampenda. Amen. Na ndio wale ambao unaona wameokoka lakini tabia zao haziendani na, lakini ukimuuliza anakwambia mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tabia zake hazienendi na mipangilio ya Yesu. Amen. Sasa basi, na kuleta mahali pengine ambapo ni muhimu. Sasa yaani madhehebu mengi, majengo mengi pamoja na mapasta zao. Kuna vitu vingi vinaendelea katika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa kiroho. Naomba mnielewe watoto wangu. Amen. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Ndio maana nimeanza na wewe, nikija sasa katika makanisa na katika watumishi na madhehebu. Amen. Sisimami hapa kwa kukupotosha, nasimama hapa kwa kukuelimisha. Kitu cha kwanza, tumehubiriwa vizuri, nimebarikiwa. Lakini lingine la muhimu ni kwamba mahali palipo tumefikia sasa, amen, usiangalie urembo wa kanisa, urembo wa pasta, mavazi ya pasta, amen, ama midomo mitamu ya pasta. Midomo mitamu yako, amen, ambayo inafaa ikupendeze ukiingia kanisani ni neno la Mungu. Amen. Unavyojua katika hii Biblia hakuna mwongozo mbaya kupitia roho iliyotengenezwa na Mungu. Hakuna itikadi mbaya hapa. Tafadhali nielewe mwanangu kile ninachotaka kuongea na wewe. Nielewe. Amen. Weka masikio yako hapa. Hata kama utaona na mdomo, ona na mdomo. Amen. Kwa sababu asilimia kubwa yale Yesu aliyosema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na mambo mengi na watu wengi watajipendekeza kuliko kumpendekeza Mungu. Hii ni Biblia, haijasema uongo. Yaliyosemwa katika maandiko yote yako hapa. Yale mabaya tuliyokanywa yako hapa. Yale mazuri tunafaa tuyapate yako hapa.
Sasa siku hizi manabii wengi ama mapasta wengi ama makuhani wengi wamekuwa wabaya na wanasingizia Biblia imefanya nini? Imesema. Kwa sababu hata kuna mmoja alisema ya kwamba Biblia ni maneno ya shetani. Ndio maana ninawaonya wanangu, nawapenda sana, hata iwapo kama Mungu atanichukua leo ama kesho ama kesho kutwa. Amen. Lakini tafadhali nakuacha na neno moja. Katika maisha yako unapomtafuta Mungu, usimtafute Mungu kwa vinywa vya mapasta. Usimtafute Mungu kwa uzuri wa kanisa. Usimtafute Mungu kwa wingi wa watu. Tafuta Mungu kwa sababu unamtafuta kupitia neno la Bwana. Ukienda mahali kwa sababu shangazi yako anaenda, unapotea. Nenda mahali kwa sababu unasikia una mwito wa pale mahali. Roho yako ni muhimu mwanangu. Maisha yako ni muhimu mwanangu. Nyota uliyopewa na Mungu ni muhimu sana. Ile nyota yako imepangiwa kila kitu na Mungu. Umepangiwa baraka zako, umepangiwa maisha yako, umepangiwa mafanikio yako, hiyo nyota. Sasa uchunge isije ikaenda mahali ikatumika mahali pengine, ikatumikwa na watu wengine. Kuna watu walijenga madhabahu, hata manabii wa Baali walikuwa na madhabahu. Na Elisha aliamini madhabahu ya Bwana, na hao wengine walikuwa wanaamini madhabahu ya Baali. Sasa kwa nini nasema hivi? Ukiingia kanisani, kitu cha kwanza muombe Mungu na umwambie Mungu, nimeingia hapa, wewe ndio unapajua mahali hapa. Ikiwa madhabahu haya ya hapa ni ya giza, Mungu nitenge nayo. Lakini madhabahu haya yakiwa yako, yakiwa ya nuru, ikiwa ina nguvu zako, uliconnect na hiyo madhabahu, lolote naloliomba ukalisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angalia, kumekuja Yesu wa Tangarote, kumekuja ndugu yake Yesu anaitwa Yohana, kumekuja Jehova ya Nyota, kumekuja watu saizi wana katika makanisa zao, mtu ananunua kiwanja. Kuna pasta mmoja alinunua kiwanja, ati kile kiwanja ananunua kwa sababu anajenga ya kwamba watu watakaokufa wazikwe pale, na anasema naomba hapo ya kwamba ukikufa ukizikwa pale unaenda mbinguni. Uliandikwa hapo. Wengine amekuja unafunga mpaka ukufe ukitangulia mbinguni. Iliandikwa hapa. Sasa Mungu anatutenga na mauti, sisi tunaita mauti. Ni sawasawa na mtu kwenda kujifunga kamba ni kujinyonga. Kuna vitu vingi vikifanyika, watoto wangu, kuwa na akili na uelimishe mwenzako. Narudia tena, ukiona pasta yoyote katika dhehebu yake anajenga hospitali, yaani huyo jitenge na yeye, hata awe ni mkubwa, hata awe anaomba anafanya miujiza, sio miujiza ya kweli, ni miujiza ya shetani. Pasta kitu ambacho anafaa ajenge shule za watu wasiojiweza, ajenge nyumba za mayatima, watu walioachwa, watu walio chini, wazee wasiojiweza, wamama wasiojiweza, na wamama wajane na watoto yatima. Hiyo ndio kazi ya Mungu, kwa sababu umefanyika kuwa mtumishi. Ukijenga shule na ulipishe, bado still wewe unaingiliana katika kitendo kile Yesu alisema hauwezi kutumikia mali na Mungu. Nakwambia sasa nikudanganya. Hebu niulize, anza na watu waliotumika katika maandiko. Sikupotoshi, sikupotoshi. Unajua kuna tofauti ya bishop, unielewe sawa? Kuna tofauti ya bishop na kuna tofauti ya Pastor ana watoto. Amen. Wale watoto wakifanya kazi hawana shida. Bishop kazi yake, amen, ni wa kuomba na kufunga na kuombea hawa watoto wengine. Wakija wakiinuliwa, wale wataacha zile kazi zingine, watafanya kazi ya Mungu. Sasa unaona hata hawa watoto wangu wakifanya kazi, ikiwa baba yao yupo akifunga akiwaombea huduma zao, hata wakiwa huko kazini, Mungu anaendelea kuwapigania, maana kuhani wao amesimama na Mungu vizuri. Hufai ukiwa mtumishi kufungua biashara yoyote. Kitu cha kwanza, utakosana na wafanyikazi, roho yako utasema ninaibiwa. Amen. Umejiingiza katika anasa. Niseme ninauza chumvi kanisani, chumvi zisipoenda leo, nasema kwa nini hamkulazimisha watu wanunue chumvi? Nikiuza maji, nikiuza vitambaa, akili zangu zote zitakuwa kwa pesa. Lakini nisiwe nauza chochote, bali namtegemea Mungu, akili zangu zote zitakuwa. Sijui kama kuna neno. Ndio maana ninasema kanisa la Bwana halijaharibika, ni watu wamejiharibu. Alafu kuna kitu kingine jana tulikuwa tunaongea hapa jioni tu, tukasema ya kwamba unaona hii madhabahu, kuna watu wengine wanaanza vizuri na Mungu, amen, mpaka watu wanawaamini, lakini mwishowe wanakuja kubadilika. Why? Kwa sababu Mungu alikuita ukawa mtu mzuri tu na akakubaliana na wewe, ukaanza kudai nguvu, ukaona nguvu basi zile zinazostahili, ukaenda kuongeza nguvu, enda kwa waganga ama kwa kujichanganya ama kwa madevil worshiper. Ukiwa devil worshiper unapewa masharti ya kuja kuweka katika kanisa lako. Example, tuseme niweke chupa ndani ama kichwa cha mbuzi ndani hapa. Kuna wakati kile kichwa cha mbuzi nimekiweka na maagano, kitadai roho, kitadai damu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati inapoendelea kuchemka, mimi nitakuja kuchanganyikiwa, niseme ni Mungu ananena, kumbe ni ile chupa ndio inanena, mpaka nawapatia unabii mwingine usiokuwa wa Mungu. Maana madhabahu zimechemka. Ni kama vile nikasema jana, ni kama vile mtu katika mji wenu muweke fimbo, agano yani. Lile fimbo limewekwa na watu wengine hata walikufa, lakini linasumbua kizazi cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawafanikiwi kwa sababu linatembea likizunguka pale, na kitu chochote kilicho cha mganga lazima kitembee. Kama ni kanisani lazima kitembee, na inafika wakati kitatembea mpaka kwa pasta, pasta achanganyikiwe mpaka atakuja kuambia siku nyingine ukuje bila nguo kanisani. Ni Roho wa Mungu amesema. Kwa hivyo mjihadhari, mjihadhari. Ndio maana nasema mwingiapo kanisani msipendezwe na maneno. Tafuteni kanisa la kiroho mwabudu. Hata kama si hapa, mahali unaishi, mahali unakaa, muombe Mungu upewe kanisa la kiroho. Mimi nilimwambia Mungu, vile ulivyo nipatia huduma yako, usinipe tamaa. Iwapo kama nitapata washirika, hata kama nyinyi wengine nyote mtaenda, lakini Mungu anibakishe washirika kama hawa ama nusu ya hawa. Hata mkinicheka mlioenda, siku hizi washirika waliisha, Mungu amenipangia niende mbinguni na hawa. Jambo muhimu ni kwamba wewe saizi ulikuwa na marafiki wangapi? Ulipoonekana umemshikilia Mungu sana, umebaki na wangapi? Yesu alitoroka kutoroka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali Biblia inasema mtasalitiwa hata na wazazi wenu, mtasalitiwa hata na ndugu zenu, utasalitiwa hata na rafiki yako. Amen. Haleluya. Hiyo isikujalishe, hiyo isikujalishe. Kuna watu wanataka huduma, lakini nakuonya wewe ambao unataka huduma, huduma yako ikipata watu watano, Mungu amepima mafuta yako ikiwa ni ya watu. Wakati mafuta yako yanaongezeka, nawe unaongezewa nini? Washirika.
Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na tamaa na vitu. Ndio jana nikasema wewe umepewa watu watano ama unaishi kwa nyumba yako. Amen. Wewe na mke wako mwingine uko watoto wangapi? Watatu. Bibi yako wanne na wewe mwenyewe watano. Unajua wazi nikipika mfuko kilo 1 unatosha, hata mwingine anaweza kula na ukabaki. Alafu wewe unataka upike bandali nzima bana, na watu ni watano. Ukumbuke itaharibika, sima itaharibika, na wewe mwenyewe pia utajilaumu kwamba ulitumia pesa bure. Bwana Yesu asifiwe. So mkipata huduma kama zile, Mungu amekufungulia kanisa. Amen. Hata niliambia wale watoto wangu wengine, Mungu amekupatia watu na mahesabu yake. Amen. Na atakuzidishia watu na mahesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kiwango kingine ukifika, Mungu anakujaribu. Hata wale washirika ulionao wanaweza kukugeukia na wakakusema vibaya, mpaka wengine wakatoka, kumbe Mungu naye anakuletea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. So usiogope kuchukiwa, usiogope kukataliwa, usiogope chochote. Kitu unachofaa uogope ni Mungu kutenda dhambi kwako. Amen. Kwa hivyo usiende kanisani kwa kutafuta miujiza. Nenda kanisani kwa sababu unamtafuta Mungu aliye na muujiza juu ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo msingi wangu kwako ni kwamba uwe makini, ujue nguvu za Mungu zipo na nguvu za shetani pia zipo. Wakati nilipokuwa naomba katika ule mfungo nilionao wa siku 40, bado wiki moja nimalizane nao. Amen. Kuna siku zingine ambazo ninakunywa maji kama siku ya Jumapili, zile pia nazilipa, ambayo sasa ndio maana bado wiki moja. Unajua nimeenda wiki ngapi? Nimezidisha kwa sababu ya zile siku, nataka nikamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akanionyesha mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mfungo siku za mwisho mwisho huwa kuna majaribu kwa kanisa, kwa anga, na hata kanisani unaweza kupanua agent. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi lazima niseme, mimi sifichi kitu. Amen. Na nikaonyeshwa kabisa. Amen. Kuna wengine tuko nao lakini hatuko. Wajua mimi naitwa Pastor John. John Chiro. Amen. Sasa kama Mungu amenipatia ujumbe juu ya kanisa na wewe unakuja kanisani, siri nikupatie? Nitaficha alafu baadaye kikilipuka utasema pastor alikuwa anajua siri zote. Sasa nikuonyesha kuna wengine tuko nao lakini hatuko na kuna wengine, amen. Sitaji mtu, lakini hata wengine ni wa huduma. Amen. Lakini kuna roho wanatumika vibaya juu ya kanisa. Amen. Haleluya. Wajua pastor huwa ana mambo mengi anafunuliwa na Mungu. Amen. Hata kama unayafanya kwa siri, lakini pastor hafichwi. Wewe ukijua pastor wako hafichwi chochote. Sana. Amen. Ni yeye akijulishwa ni vile Mungu amepatia hekima, anadili nayo kama hekima. Bwana Yesu asifiwe. Anadili nayo kimaombi. Kama kunaona mtoto wake anaenda vibaya, si lazima kuna yule unaweza mwambia na kuna mtu mwingine unaangalia weakness yake.
Kuna mwingine ukimwambia anakasirika, anasema amejua, ameambiwa, sijui nini. Sasa unabidi wewe pasta ukae kama pasta ukimuombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hata kuna wengine niliwaona wameanza kuingiwa, amen, na roho ya agent. Roho ya agent ni nini? Ni kwamba kitu kikifanyika kanisani anakipeleka kwa mtu anayetuombea mabaya. Wanafikiri ni wengi wanapenda Yerusalemu? Amen. Kuna watu tuko nao hapa lakini hawapendi Yerusalemu, lakini wanasema tu kwa sababu kuna Mungu wacha niende, na hapendi Yerusalemu. Sasa hapo mtu unamuona ako vipi? Yaani amechanganyikiwa. Amen. Wewe wataka nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema Bwana. Kwani kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie kitu. Ubaya sio wale wageni wanaokuja. Mgeni akija hata akija ndogo ya watu, lakini akija akikuta watu wamesimama wale wenyeji, mgeni atashindwa na kitu kibaya kama amekuja. Baya wakubwa huwa ni wale wenyeji. Tena wao wenyeji wanakuwa wasaliti wakubwa, na ndio hao wanaenda kutumika. Wacha niwaambie, sometimes agent si wageni, sometimes agent inaingiwa na mwenyeji kwa sababu kuna vitu anavifanya ama anaombea mwenzake kinyume mabaya. Unajua wewe unaweza kuwa rafiki ya mwingine lakini ni agent kwa huyo. Mbona nyinyi mnaonaje? Mnaonaje wokovu nyinyi? Wewe nikuulize. Hebu nikuulize swali. Yesu agent wake alikuwa nani? Yesu agent wake alikuwa nani? Unajua mnasoma maandiko lakini mnayarukaruka, mnakosa fahamu. Nikuulize tena. Yesu agent wake alikuwa nani? Unafikiri mimi agent wangu ni nani? Unafikiri mimi agent wangu ni nani?
Washirika wako. Washirika wako. Kama wako. Ndio maana
Huyu pastor agent wake ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri wewe ukiwa rafiki wa mtu anayekuja kukuvunja moyo, unafikiri ni mtu ambaye hakujui? Anayekuja kuvunja moyo ni nani? Anakuambia maneno mpaka unasikia viungo vimefanya nini? Umepiga silasha na yeye ametumika na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona makanisa mengi yanavunjika vunjika, huwa maisha iko hapo. Huyu mwingine akija kama ni mgeni, akiona kanisa yenyewe linakuwa maruko maruko, akikaa mahali anasema kazi yangu ni rahisi. Maanake hata wengine nao nimekuja mimi nikiwa agent, nimepata maagent wengi zaidi. Sasa watanisaidia. Lakini akija akipata kanisa lina msimamo, hakika nakwambia ya kwamba amen, hawezi. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alinifurahisha. Kuna kitu Mungu alinifurahisha. Sema mwenzako, Mungu alinifurahisha. Mungu alinifurahisha. Wacha na mimi nikufurahishe vile Mungu alinifurahisha hapa mahali. Amen. Nikiwaambia kitu watoto wangu, mnafaa muelewe. Soma Mathayo 16:18. Sasa hii inaenda kwa mtu ambaye kwako wewe ni mbaya, lakini wewe utakaposimama, amen, na huyu Mungu hakuwezi, awe anatumika awe hatumiki, atumike asitumike, hata kama anakupeleka kwa mahali pengine. Halo? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ni vizuri unielewe. Amen.
Amen.
Hebu sikiza, sikiza.
Amen.
Ehe.
Mathayo 16 kuanzia 18 nasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Rudia tena.
Amen. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu
Wewe ndiye John, na juu ya mwamba huu nitakupa kanisa langu, na wala watu watakaokuja kinyume chako hawatalishinda.
haitalishinda. Amen.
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 Wewe unaitwa nani? Na mimi na wewe Masi. Amen. Najenga kanisa langu, na watu watakaokuja kinyume chako Masi hawata. Yaani jichukulie hili neno ni lako, ya kwamba alilolipanga Mungu kwako, hata watu wengine wakiinuka vibaya wako, kwa sababu Mungu amesema hawata. Milango ya kuzimu, yaani watu wafungue midomo mibaya, watu wakunenee, wakuwazie, hata wahusishe Mungu, waseme wewe vile unafanya, huyo Mungu atakuja kukuaibisha. Na yeye Mungu alijenga kanisa na wewe. Nakwambia baadaye ya kuja kukuaibisha, atakuja tamani ya kwamba nataka nifike kwako. Unajua wewe, wacha niseme hivi, kile ulichopangiwa na Mungu ni lazima kitimie. Na kilichoanza na maombi lazima kiishe na maombi. Kilichoanza na giza lazima kiishe na giza. Kama ni ndoa, nimekupatia hii ndoa. Kuna watu wengi watakutongoza kama mama, lakini nimekupatia huyu ndio bwana wako. Kuna watu wengi watakupenda wewe mwanaume, lakini huyu mke ndio bibi yako. Watataka kuharibu ndoa yako, watataka kuivunja ndoa yako, lakini kwa sababu nimejenga na nikaandika jina langu ya kwamba ni Masi na Beni, hakuna atakayeondoa Masi na Beni. Si umesema unaitwa na Masi? Kwa hivyo kuna vitu vingi nataka niwaambie ya kwamba hata kanisa kuona linapita vita, lakini limewekwa msingi wa Mungu. Wameambiwa hawatakuweza. Kama hebu example tuseme wewe ukiambiwa huyu mtu hatakuweza, ama ukisema huyu mtu haniwezi, si unajua umepigana naye mpaka umemshinda? Huwezi sema huyu mtu hatakuweza kama hujamuonja mbili tatu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu akikwambia ya kwamba milango ya kuzimu itakuinukia lakini haitakuweza, kwa hivyo inamaanisha kuna majaribu yatakuja lakini hayatakufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika Ukristo ama katika wokovu ama katika maisha yako, mwanangu, usiwahi kuchukia majaribu. Majaribu yatakufanya uone Mungu, majaribu yatakufanya ndio ukomae.
Amen.
Kuna huyu mama ambaye juzi alitupatia ushuhuda mkubwa sana. Amen. Kuhusu ndoa yake. Unafikiri katika ndoa, amen, kuna wanaume wameshikwa na wake zao, amen, na wanawake wengine. Ni kweli, lakini yule mwanamke atakasirika, lakini haondoki kwa ile, lakini mwanaume ashike. Halo, mwanaume ashike. Mimi nawaambia hakuna mtu aliyebarikiwa na roho ya kustahimili kama mwanamke. Utamuumiza, yaani utamuumiza, lakini akishapenda amependa. Na sasa yule ndio bibi. Naongea uongo? Waume, yule ndio bibi. Amen.
Nataka niulize mama ambaye bwana yake hayuko hapa. Amen. Mmoja aniambie ama njoo, njoo, njoo. Nikuulize, katika ndoa yako changamoto inaweza kukuuliza tu moja. Ushawahi kumshika mume wako na mwanamke mwingine?
Nimemshika hata nimelala naye mara moja.
Ulimwacha bwana wako ama ndio uko naye mpaka leo?
Hata leo.
Kirumana.
Ni swali nimeuliza. Kuna mama mwingine ashaishika mume wake na mwanamke mwingine? Mama tu. Hebu njoo, njoo, njoo. Amen. Hebu nipatie maiki na huyu kidogo. Ushaishika, nakuuliza tu swali, usiongee mengi, sawa? Ushaishika mume wako na mwanamke mwingine? Eh?
Ndio.
Ukamwacha?
Kamwacha nikamsamehe.
Ukamua ukamsamehe.
Na mpaka leo
Na mpaka leo uko naye.
Uko naye.
Hebu ngoja. Usiwe na haraka ambapo wewe ni vitu huviwezi. Kilichobarikiwa kwa mtu mwingine. Amen. Hii inaenda na neema, neema ya mtu, uvumilivu wa mtu. Na siku zote mwanamke unafaa uwe na roho ya nini? Hapa ninajenga ndoa. Biblia inasema, hebu nisomee kitabu cha Mathayo 19.
Mstari.
Tuanzie tu moja, lakini uende kwa haraka. Mathayo 19.
Amen. Mathayo Mtakatifu 19 kuanzia 1 nasema. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi, ng'ambo ya Yordani. Makutano wengi wakamfuata,
Makutano wengi wakamfuata, Akawaponya huko.
akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea,
Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu wakimwambia,
wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Ni swali. Tuko kwa hilo swali. Haya, endelea. Yesu alijibu aje?
Amen. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Ndio. Alafu
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Alafu lingine, Aendelea tu.
Swali.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Alafu Unaona, wamekuwa nini?
Mwili mmoja.
Yaani Mungu akiwaunganisha, ikiwa kweli huyu mtu umepangiwa iwe wako, hata mukosane vipi, kwa sababu mwili ni mmoja, hauwezi kumwacha.
Amen.
Kilichounganishwa na Mungu huwezi kukitenganisha.
Amen.
Ai, nakwambia hata uletewe umbea mama, kama ni dungachea, ni dungachea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini yule wa hasira na kuenda hajapangiwa kuwa maliza.
Amen. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Bali Endelea.
Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Kwa sababu ilijulikana ni vigumu wewe kuachana na mume wako, lakini ni rahisi mwanadamu kuja kukutenganisha. Ndio maana Mungu alisema mwanadamu, mtu anaitwa, ulimshika na mbuzi ama mlishika na mwanadamu? Ulimshika na mwanadamu. Ndio maana Mungu alipokuwa kukuunganisha na yeye hukumwacha mwanadamu asikutenganishe. Ulimshika na mbuzi ama na mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaendelea kusema nini hapo chini?
Amen. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Kwa sababu gani?
Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Kumbe kuna roho ngumu.
Kuna roho isiyoelewa mwenzako, lakini wewe unataka kuelewa. Hiyo inaitwa roho ngumu. Hana roho ya nyama, hana roho ya kusamehe, kwa sababu ya ugumu, na kwa sababu huna roho ya kusamehe, amen, ndio ikaletwa talaka. Kwa hivyo talaka imeletwa kwa mtu ambaye asiyejua kusamehe. Mtu mwenye roho ngumu ni mtu asiyejua maana ya kusamehe. Mtu mwenye roho ya nyama ni afikiriaye leo na kesho. Sasa kuna yule aliyeachwa hana ubaya, yule aliyeacha ni mbaya. Kama mama uliacha mume wako, mama wewe ni mbaya. Kama uliacha mume wako, huyu mwingine utafundisha nini? Ni swali. Haleluya. Ni swali. Afadhali mtu mwenyewe akuache kuliko kuachwa. Ukishaachwa, swali ni nzuri sana. Ukishaachwa huna hatia hata mbele za maana Mungu ana makosa. Najenga mtu ndoa yake na kujenga ndoa yako. Maneno makosano isikutenganishe na yule mume. Mwanangu, shikilia ndoa yako kwa mikono yako mingapi? Shikilia uchumba wako kwa mikono yako mingapi? Ukiwa kwa uchumba kuna changamoto za uchumba, nataka mnielewe. Ukiwa kwa ndoa kuna changamoto za ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa uchumba utakosa uaminifu. Ukiwa pale nyumbani kuna migogoro na kuna mashemeji na kuna mambo mengine pia. Lakini unatakikana ukiwa mwanamke, wewe ndio umebeba ile nyumba yao, kuwa na roho ya uvumilivu, ujiamini kuwa mimi ni mwanamke, ninaweza jenga boma langu. Boma halijengwi na mwanaume peke yake. Mwanaume hawezi kujenga boma peke yake. Kaini na Abeli wasingetokezea kama si hawa. Wakati yuko tafadhali, hebu shikiliani, sitaki hiyo kelele. Amen. Wakati Adam alipokuwa peke yake, kulikuwa hakuna jina la Kaini. Alipoletewa Hawa, kukawa na jina la Kaini. Sasa hivi huyu mama amebadilika. Unaitwa mama nani? Nisaidie. Unaitwa mama nani?
Zawadi.
Ukiwa msichana ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Mkambe.
Mkambe. Lakini sasa hivi ukisema Mkambe kwa ile boma unaweza amua Mkambe ni nani? Lakini ukisema Mama Zawadi anajulikana. Sasa wewe mzee, mtoto wako ndiye alianza kubadilisha jina. Mama, mtoto wako ndiye alianza kubadilisha. Topic nyingine ambayo ni ya muhimu sana inakuja kwa wazazi na kwa watoto na kwa vijana. Amen. Mwanangu, nakupenda sana, ndio maana Mungu anataka nikujenge hivi. Nyinyi vijana wa kiume na wa kike, kuna huyu mama anazaa, akizaa analea, sema kulea. Akishalea huyu mama anakunyisha mtoto uji, anamunawisha, anajikunyia tangu ajijui mpaka ajijui. Anajaribu uwezo wake wa kumsomesha yule mtoto mpaka mahali atafika. Eda kuna vitu ataziuza kwa nyumba yake, atalimia vipande, atadanganya watu mtoto wake asome, ataenda kwa mwalimu kumdanganya ili mtoto wake afanye nini? Mwanamke umejipeleka pale, umekaa muda kidogo, umeanza kuleta fitina kwa huyu mama, mpaka yule mume anaona mama yake ni, na wakati siku zote aliishi na yeye hakuona uchawi wa mamake. Saizi wewe umeingia, anasema mamako ni akiwa mchawi ama si mchawi. Ulimpenda mume wako, kaa naye, simama na Mungu, uchawi wake hautafanya kazi. Na mtoto wake. Jamani, kuzaa kuna gharama, kuzaa kuna gharama. Hao watu walipata shida. Mamako, fikiria mamako vile amepata shida. Au ndio maana huwa nasema mamako akiwa mchawi asiwe mchawi, awe nani, awe jambazi, usimubebe kuwa jambazi, mbebe kuwa babangu, mbebe kuwa mamangu. Zidi kumwombea, nataka unielewe, zidi kumwombea. Ikiwa ana ubaya wake na wewe umesimama na Mungu, sikufichi, kama kuna maadui hawakuwezi, hata yeye akiwa adui yako hatakuweza.
Gharama ngapi ya kukulisha wewe mpaka mahali umefika? Bwana Yesu asifiwe. Tusiende kwa miji za watu tukavunja uhusiano wa mama na mtoto. Tunaelewana? Usiwe kibaraka atakwenda nyamaza. Ukipata shida yoyote, kama umeolewa na Prince, muone Prince, umwambie pale nyumbani. Akiwa yeye mwenyewe ni mtu mwenye akili nzuri, atajua kujenga ile nyumba yao. Utamwambia mimi napitia haya, napitia haya, lakini nimekwambia usikosane na mamako wala na ndugu zako. Amen. Unaelewana? Mama, kama una mdomo ukifika kwa nyumba ya mtu, kata mdomo. Kama uko na mdomo ukung'ang'ana nao pale nje, apige mahesabu mwenyewe huyo bwana. Enda na wa mdomo ama na wa bibi. Tunaelewana? Alafu hao wanaume nyinyi ambao sasa mnataka kuolewa, hao wanaume ni wajanja. Sikufichi, wanaume ni wajanja. Wanaume ni wajanja. Wakati unapokuwa na yeye, mimi nawaambia kweli, juzi niliongea katika kesha hapa, si ni kweli? Wakati una mwanamume ako na wewe pengine anakuchukia, sikufichi, yule mwanaume anakuchunguza sana na anakujaribu na mambo mengi sana. Ama naongea uongo mwanaume? Wanaume naongea uongo?
Si uongo. Hiyo ni kweli.
Kama naongea ukweli, simama kama ni mwanaume.
Aje simame bwana.
Amen. Hawa watu wana majaribu makubwa sana wanapotaka kukuoa, na hakuna mwanaume yote. Utaona wanaume ni wabaya wa mtoto wangu, lakini si wabaya, isipokuwa wako katika yani ni kama vile mtu anafikiria aingie UDA ama ODM. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanachunguza sana na wanakuletea kila aina ya majaribu ili wakuchunguze kama watakufaa kuanzia pale atakapokuwa na wewe hadi mwisho. Ndio maana mwanaume anaweza kuwa na wewe lakini ana mwanamke mwingine pia anamsoma. Hebu nikudanganye, nakuibia siri za waume. Kuna vitu ukivifanya, mimi ni pastor, mwanaume yoyote anaangalia huyu mtu atanifaa, na hakwambii. Amen. Hakwambii, huwa anakuangalia tu, kwa sababu tayari akishakuchukua boma lake, maisha yake amekabidhi kwako. Ndio maana Yesu amesema sio mwili tofauti, bali amekuwa mwili. Sasa atafikiria mwili wangu utakuwa na mdomo hivi, mwili wangu utakuwa na kukosa heshima hivi. Hapo ndo anajifikiria. Alafu akija kukuona amekuoa umeanza ukorofi, anasema bana, Mungu nionyesha mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wanaume, ukipata mwanaume anakujaribu, ukipata mwanaume anakupitisha huku na kule, ukipata mwanaume anakuumiza akijaribu moyo wako, utastahimili. Ndio maana hata katika ndoa vile vipengee ambavyo pastor anasoma pale havijaandikwa kwa Biblia, ni viapo. Anasema katika shida na shida zingine ni majaribu kwa ndoa. Utaniacha ama utakaa nami? Lazima tukwambie ukweli. Watu wengine hawasemi ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mwanamke unajua unafaa ustahimili. Uliza aliyekuzaa alistahimili mara ngapi? Hata kama mama una mtoto, uliza mamako. Na wewe nyanya, ulize na mjukuu wako ulistahimili mangapi? Kwa hivyo hao wanaume wakati wanakutaka ama wakati wanakuchukia ama wakati wamekuoa, pia ukiwa kwa nyumba, hata kama umeolewa umezaa na yeye, bado still yule mwanaume anakuchunguza sana. Amen. Na bado anakujaribu na mambo mengi. Kwa hivyo unapojaribiwa, si kuacha mume wako. Struggle ni pale, huyo ndio wako na uko kwa nyumba. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Unaweza enda kukaa. Nilikuwa na maswali kidogo. Amen. Kuna yule mama ambaye alitushuhudia juzi, yuko wapi? Eh? Hakuja leo. Yule mama ambaye alishuhudiwa na bwanake. Hakuja leo. Yule ndugu yako yuko wapi? Eh. Mzee yuko wapi?
Kuja mama. Na mwanake uko wapi? Huyu mama, ni wangapi juzi Jumapili walisikia ushuhuda wake? Amen. Huyu mama alipitia mengi kwa mume wake, ambayo mimi mwenyewe nimekaa ule ushuhuda nikaufikiria sana. Masaibu ya watoto wake. Kuja ni watoto. Kuja. Mtoto wake alikuwa teja, mtoto wake mwingine naye alikuwa teja, na bwana wake alikuwa mlevi na kupenda ushirikina na wanawake kibao. Lakini alipokuwa akikuja hapa hakusema sasa niombee niachane na mume. Alisema nadai ndoa yangu na nadai watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi mlisikia yule mzee akishuhudia mwenyewe, nilifurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama amesimama, hata kama watoto alikuwa hana msaidizi yoyote pale kwa nyumba, yeye ameachiwa yeye na Yesu. Amen. Na akasimama na Yesu wake, na akasimama na ndoa yake. Baba anaitisha, yaani hawa wanaitisha ngumi kwa mzee, yaani yeye ndio amechanganyikiwa tu. Akija kanisani ni ndoa yake na Mungu. Naye Mungu ndio maana yaani alipitia changamoto, lakini hakumwacha Mungu wala kwenda kwa ushirikina. Alisema tu ipo siku, ipo siku. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akatenda muujiza. Na hizi yeye hashuhudii tena, yeye hashuhudii tena. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anashuhudiwa sasa ya kwamba kama ingekuwa si mume wangu angekuwa ameniacha kitambo. Alisaidia nyumba yangu, akasaidia watoto wangu. Sasa hizi watoto wangu nashiriki na wao, nashiriki na mke wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wake ulinijenga mahali. Mwanangu, si kila ndoa ni yako, lakini ndoa yako ina dalili yako. Umesikia hapo? Mungu hapendezwi. Hebu soma kidogo, kuna mahali nasema Yesu hapendezwi watu kuachana. Tulia kidogo. Ndio maana mimi sitaki kuachanisha watu. Kuna watu washawahi kuja hapa kuniambia, baba, nitenganishe na mume wangu. Hakuna pasta anaweza kukutenganisha na mume wako. Ili uende ukapate mpango wa kando. Hapana. Uulize useme nimeacha, hakuna. Hebu soma.
Amen. Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Ehe.
Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
Eh. Ehe. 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 Alafu
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia,
unasikia?
Amen.
Kama mambo ni hayo, basi afadhali nikae. Lakini kama nitaamua kuoa, nikioa ni yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Kama nitaamua kuolewa ni yeye. Alafu
Amen. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa.
aha, sio wote wanaoweza kuvumilia, sio wote wanaoweza kuvumilia majaribu ya ndoa, bali wale waliojaliwa na kukaa katika ndoa. Sio kuna watu wengine hawajaliwa, hawajajaliwa kukaa kwa ndoa, maana madhabahu za nyumbani kwao si za kuolewa, ni za kuacha.